Ambavyo wazazi huwa wanahisi bado huyu ni mtoto wangu, lakini kwenye sanaa kuna vitu anatakiwa vifanye kwa ajili ya wengine.
Wewe nikuulize swali, wewe unajua kama zamani walikuwa wanavaa chupi ikikatika kamba inakuja kubana hapa? Wewe umeiona, unaijua hiyo historia na hawataki hata tujue.
Hapana.
Kwa hiyo whenever you know social is not right, sio nzuri kwa wazazi wetu, mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata mimi mama yangu nahisi namuepusha vipi? Hizi simu hizi smartphone, hebu ishushe itatoa lipstick yako. Kwa hiyo hizi simu ndo zinazofanya wazazi wetu wanakuwa kama kuna muda anajiona na yeye yuko yani anajiona kabisa yani mimi mama yangu eti kuna muda unamkuta kaka hivi. Naambia kaa hivyo hivyo, hata kulipia vikoba. Kaa hivyo hivyo. Sababu this social inataka bando. Mtu atakutana na story ambayo nyinyi mnajua vichwa vya habari vyenu mnavyoviweka, si ndio eh? Akutwa akiwa nyeti, kumbe nyeti wa mdomo tu kaa chama. Ha. Lakini mzazi yuko tayari. Nimepigiwa simu kwa mama eh. Sasa hizo vitu mzazi inabidi pia awe na elimu ya social. Alafu dunia yetu ipo kwenye simu. Dunia yao ilikuwa ni kugongeana, umbea wa kugongeana, mtu anakununulia kanga anakuvalia. Sisi huku tunachapana Insta live, sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu baadaye pia tunaelewana, tunaombana misamaha. Ila jambo kama lile lilotokea nahisi ni la kifamilia zaidi. Sijui mimi nitaongea kama kwenye nani, ni nani kwenye nafasi ya hicho unachotaka niongee, lakini mimi wangu anajua ni shoga yangu. Tachomwambia shoga, umeatimba. Wewe umeatimba wewe. Si unajua una vikoba wewe. Mla mchezo kila siku kiakia. Madeni uliokuja mamangu. Basi wewe utauza wewe hiyo grocery, nunua vinywaji. Yaani atafanya biashara kwa sababu mimi na mamangu tunasaidiana, right? Na ambaye mama ambaye namsupport na nisupport. Kwa kwenda hadharani na kutoa jambo langu ni kwamba tumeshindwana ndani. Yes,
Ila tumegundua kuwa mama zenu wasanii wa kike wanapenda sana mwe mnawatambulishia wakwe zao.
mimi mmoja hata nikikutana na bodaboda nampelekaga. Ndio hiyo uzuri wangu, hana shida hiyo. Yeye anachotaka aone nimeolewa, hata namuuza mandazi.
Anawajua.
Yaani sasa hivi ikitokea unga kilo 1 unao baba wetu twende. Ana shida hatari na mimi niolewe. Wenzangu wote wameolewa. Mimi ndo I'm still children. I don't want ndoa. No matongo tongo honey.
Umezungumza swala la kumpongeza Aslay kuwa na ngoma 100 na vitu kama hivyo, ukasema kwamba GIGY Money mimi natoa ngoma mara moja kwa mwaka na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakwamisha exactly GIGY Money kutokuwa anatoa ngoma recently?
Wewe nani kama nimekwamisha? Kwa nini unahisi nimekwamisha?
Inawezekana hujakwamisha kitu ambacho kimefanya wewe utoi ngoma.
I'm too busy. I'm an influencer. I'm a star. Socialite. Sio lazima niimbe sana kama Aslay ndo unione. Wewe hujanichoka. Balaa kuchwa kuchwa. Mpaka nitamani siku na mamako mdogo ndo ujue mimi nachokaga. Aka nyimbo za nini? Hiyo mai ina miezi hata mitatu. So kila mtu ana system yake ya maisha, lakini huwezi kunipangia mimi niishi kama naishi fulani, bro. I'm fucking bar. So bad B. So just take mpeke twin twin.
Sawa sawa.
Tunaomba bad B. Kwa hiyo sipangiwi ninavyoishi naona ni sana. Naweza sitoe nyimbo miaka 3 naona cha kunifanya na utaniona. Ha, wewe.
And then tumeona jambo lako lina Nigeria.
Yeah, ndio Bayani yuko Tanzania na leo atakuwepo na mimi hapo mbele.
Yeah.
Tuangalie
Hivi Gigy anaweza akatoka bila kuvaa wig?
wewe, we dada, wewe nisikilize wewe.
Naomba nikuulize hilo la mwisho.
Unaweza kutoka bila kuvaa kofia.
Hapana.
Kitu kingine hizi ndo nuksi.
Alizungumza Ruby hiyo.
Kumbe ni kweli Gigy hawezi.
Naweza nikakosa bwana. Naweza
Hiyo alizungumza Ruby.
Ruby ni Ruby jamani, alafu mimi ni Gigy.
Alisema Gigy hawezi kutoka bila kuvaa, ndio maana tukakuuliza.
Ni ukweli. Na yeye hawezi, wote hatuwezi. Sasa mimi mamangu nahisi namuepusha vipi? Hizi simu hizi smartphone, hebu ishushe itatoa lipstick yako. Kwa hiyo hizi simu ndo zinazofanya wazazi wetu wanakuwa kama kuna muda anajiona na yeye yuko yani anajiona kabisa yani mimi mamangu eti kuna muda unamkuta kaka hivi. Naambia kaa hivyo hivyo, hata kulipia vikoba. Kaa hivyo hivyo. Sababu this social inataka bando. Mtu atakutana na story ambayo nyinyi mnajua vichwa vya habari vyenu mnavyoviweka, si ndio eh? Akutwa akiwa nyeti, kumbe nyeti wa mdomo tu kaa chama. Ha. Lakini mzazi yuko tayari. Nimepigiwa simu kwa mama eh. Sasa hizo vitu mzazi inabidi pia awe na elimu ya social. Alafu dunia yetu ipo kwenye simu. Dunia yao ilikuwa ni kugongeana, umbea wa kugongeana, mtu anakununulia kanga anakuvalia. Sisi huku tunachapana Insta live, sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu baadaye pia tunaelewana, tunaombana misamaha. Ila jambo kama lile lilotokea nahisi ni la kifamilia zaidi. Sijui mimi nitaongea kama kwenye nani, ni nani kwenye nafasi ya hicho unachotaka niongee, lakini mimi wangu anajua ni shoga yangu. Tachomwambia shoga, umeatimba. Wewe umeatimba wewe. Si unajua una vikoba wewe. Mla mchezo kila siku kiakia. Madeni uliokuja mamangu. Basi wewe utauza wewe hiyo grocery, nunua vinywaji. Yaani atafanya biashara kwa sababu mimi na mamangu tunasaidiana, right? Na ambaye mama ambaye namsupport na nisupport. Kwa kwenda hadharani na kutoa jambo langu ni kwamba tumeshindwana ndani. Yes,
Ila tumegundua kuwa mama zenu wasanii wa kike wanapenda sana mwe mnawatambulishia wakwe zao.
Mimi mtoto hata nikutana na bodaboda nampelekaga. Ndio hiyo uzuri wangu, hana shida yeye. Yeye anachotaka aone nimeolewa, hata namuuza mandazi. Yaani sasa hivi ikitokea unga kilo 1 unao baba wetu twende. Ana shida hatari na mimi niolewe. Wenzangu wote wameolewa. Mimi ndo I'm still children. I don't want ndoa, no matongo tongo honey.
Umezungumza swala la kumpongeza Aslay kuwa na ngoma 100 na vitu kama hizo, ukasema kwamba GIGY Money mimi natoa ngoma mara moja kwa mwaka na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakwamisha exactly GIGY Money kutokuwa anatoa ngoma recently?
Wewe nani kama nimekwamisha? Kwa nini unahisi nimekwamisha?
Inawezekana hujakwamisha kitu ambacho kimefanya wewe utoi ngoma.
I'm too busy. I'm an influencer. I'm a star. Socialite. Sio lazima niimbe sana kama Aslay ndo unione. Wewe hujanichoka. Balaa kutwa kutwa. Mpaka nitamani siku na mamako mdogo ndo ujue mimi nachokaga. Aka, nyimbo za nini? Hiyo mai ina miezi hata mitatu. So kila mtu ana system yake ya maisha, lakini huwezi kunipangia mimi niishi kama naishi fulani, bro. I'm fucking bad. So bad B. So just take mkeke twin twin. Ndio nakwambia bad B. Kwa hiyo sipangiwi, ninavyoishi naona ni sana. Naweza sitoe nyimbo miaka 3 naona cha kunifanya na utaniona. Ha, wewe.
And then tumeona jambo lako lina Nigeria.
Nya, ndio Bayani yuko Tanzania na leo atakuwepo na mimi hapo mbele.
Yeah.
Tuangalie
Ah.
Hivi Gigi anaweza akatoka bila kuvaa wig?
wewe, we dada, wewe nisikilize wewe.
Naomba nikuulize hilo la mwisho.
Wewe kutoka bila kuvaa kofia.
Hapana.
Watu wengine hizi ndo nusu.
Alizungumza Ruby hiyo.
Sio kweli kweli.
Naweza nikakosa bwana.
Gigi hawezi.
Naweza
Hiyo alizungumza Ruby.
Ruby ni Ruby jamani, alafu mimi ni Gigi.
Alisema Gigi hawezi kutoka bila
Ni ukweli